Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni mwanamume mmoja aliyechoma Quran auawa nchini Uswidi. Mtu mmoja alianzisha maandamano ya ghasia baada ya kuchoma Quran ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Sweden kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya eneo hilo. Salwan Momika mwenye umri wa miaka 38 anaripotiwa kuuawa katika jumba moja huko Södertälje, Stockholm usiku wa Jumatano. Hata hivyo, kuliibuka ghasia ambazo baada ya Momika kuchoma kitabu kitakatifu cha Quran, waumini wa Kiislamu nje ya msikiti wa Stockholm mwaka 2023 walianzisha vurugu juu ya suala hilo. Polisi huko Stockholm wamethibitisha kuwa wamekamata watu watano baada ya mtu mmoja aliye na umri wa makamo kuuawa kwa risasi usiku wa kuamkia leo. Vyombo vya habari vya eneo hilo vimeripoti kwamba Bwana Momika alikuwa akifuatilia matukio hayo kwa njia ya moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii wakati alipouawa. Momika, raia wa Iraq aliyeishi Uswidi, alikabiliwa na mashtaka mnamo Agasti pamoja na mtu mwingine kwa uchochezi dhidi ya kabila fulani mara nne katika msimu wa joto wa mwaka 2023. Hukumu ambayo imetolewa siku ya Alhamisi, lakini ilicheleweshwa baada ya kuthibitishwa kwamba mmoja wa washtakiwa alifariki, ilisema mahakama ya wilaya ya Stockholm. Bwana Momika alifanya maandamano kadhaa dhidi ya Uislamu na kuibua hasira katika nchi nyingine nyingi zenye idadi kubwa ya waumini wa Kiislamu. Vurugu zilizuka mara mbili kwenye ubalozi wa Uswidi mjini Baghdad, huku balozi wa Sweden akifukuzwa kutoka mji huo kufuatia mzozo wa kidiplomasia. Serikali ya Sweden ilimpa ruhusa Bwana Momika kufanya maandamano hayo ambapo alichoma kitabu kitakatifu cha Quran ikisema kuwa ilikuwa ni kulingana na sheria za uhuru wa kujieleza. Hata hivyo, baadaye aliahidi kuchunguza njia za kisheria za kuzuia maandamano yanayohusisha kuchoma maandiko matakatifu katika hali fulani. Momika ambaye alikuja Uswidi mwaka 2018 alipata umahiri wa kimataifa miaka mitano baadaye baada ya kufanya maandamano kadhaa na kuchoma kitabu kitakatifu cha Quran katika nchi hiyo ya Nordic na kusababisha maandamano katika mataifa kadhaa yenye Waislamu wengi. Vitendo vyake vilisababisha mvutano wa kidiplomasia kati ya Sweden na nchi zingine zikiwemo Iraq, Uturuki na Pakistan. Serikali ya Iraq ilikuwa imedai kurejeshwa kwake na mamlaka ya Sweden ilikuwa imeanza mchakato wa kumfukuza mwaka 2023, ingawa mchakato huo ulikuwa bado haujakamilika. Shambulio la Jumatano limeripotiwa kutokea wakati kijana huyo mwenye miaka 38 akitiririsha moja kwa moja kwenye TikTok, ambapo polisi wa Uswidi walithibitisha kuwa wamewakamata watu watano kuhusiana na mauaji hayo, lakini hawajafichua maelezo kuhusu washukiwa au nia zao. Wachunguzi wanasemekana kufanyia kazi kubaini iwapo risasi zilizompiga zilichochewa kisiasa ama kidini. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukiyafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.